Tupo hapa Dodoma ambapo kwa siku hii ya leo kumefunguliwa rasmi mkutano wa vijana kati KMT ambao unafanyika hapa maeneo ya Dodoma hapa mjini kabisa. Kwa wenyeji tuliowaulizia wanasema kwamba ni Arusha Road, lakini ni hapa katikati ya jiji la Dodoma. Katikati ya jiji la Dodoma ambao ndo makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania. Naam, tulikuwa tumeanza tangia asubuhi, shughuli zilikuwa zinaendelea baada ya kuamka salama kutokana na safari za watu mbalimbali ambao walikuwa wakisafiri kuja katika maeneo haya ya Dodoma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wengi wao wamefika wakiwa salama, licha ya kwamba wachache kati yao waliweza kukutana na kadhia mbalimbali ikiwemo kuharibikiwa magari, lakini mwisho wa siku waliweza kufika salama. Nasi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeianza salama siku ya leo. Tutakwenda moja kwa moja kusikiliza wale ambao wameshiriki katika mkutano huu wa leo, ambao tutakwenda kuzungumza nao machache, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kuelezea kile ambacho wameweza kukipata kwa siku hii ya leo katika mkutano ambao ikiwa ni siku ya kwanza kabisa hapa jijini Dodoma. Nami naitwa Gwamaka Jongo na kwenda kuzungumza moja kwa moja na baba yangu hapa. Shikamoo, heshima kwako.
Marahaba, jambo.
Si jambo, tuanze na jina lako, tutajie unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Mwakajonga.
Naam, hongera sana na mkutano wa leo.
Namshukuru Mungu.
Kwa kifupi, mtazamaji wa Mwamahonje TV pamoja na Njiwa Media angependa kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho umebarikiwa nacho zaidi katika mkutano huu tangu ulipoanza mpaka kufikia wakati huu.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali alichotupa kwa ajili ya kuweza kuhudhuria mkutano huu wa KMT idara ya vijana. Mkutano huu umeandaliwa kwa sisi Wakristo wote, si kwa ajili ya idara ya vijana peke yake, kwa sababu neno la Mungu ni mbegu ambayo inapandwa katika nafsi ya kila mmoja, wala si kwa vijana. Kwa hiyo hata sisi ambao tumepata nafasi ya kuhudhuria hapa, neno la Mungu na mambo yote ambayo yamefanyika hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu ni kwa ajili ya faida ya nafsi zetu na maisha yetu ya kiroho.
Asante sana msikilizaji wa Baraka FM, lakini pia mfuatiliaji wa Nuru Mwamahonje Television, hali kadhalika Njiwa Media, wangependa kusikia neno lako moja, nini waendelee kutarajia kwa siku zijazo mpaka tutakapohitimisha mkutano huu?
Tuendelee kumwomba Mungu kwa sababu yeye ndiyo anayetoa kibali katika mtiririko wa mambo yote na matukio yote kwa ajili ya utukufu wake ndani ya semina hii. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu na atufanikishe yale malengo ambayo yalipangwa tuweze kuyafikia kwa kadiri Mungu atakavyotoa kibali. Kwa hiyo tuendelee kuomba.
Asante sana mzee. Naam, mama, shikamoo.
Marhaba.
Naam, tuanze na jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Hilda Mwakalinga Mrs. Mwakajonga na ni muumini hapa hapa Arusha Road hapa Dodoma. Naishi hapa hapa Dodoma.
Hongera sana mama, na siku ya kwanza leo mkutano ndo kwanza umefunguliwa. Tueleze umejisikiaje kutoka pale tulipoanza mkutano asubuhi mpaka kufikia muda huu tukiwa tunakwenda kuhitimisha?
Nimejisikia vizuri, nimebarikiwa sana kwa wachungaji mbalimbali ambao wametoa mafundisho kwa vijana, hasa kulingana na jinsi dunia inavyokwenda kulingana na utandawazi. Wamefundisha vijana ili wasiendane na utandawazi, waendane na maadili ambayo wanafundishwa na wazazi wao, waendane na neno la Mungu ambalo wanafundishwa kila siku ili waishi maisha yaliyo mema ya kumpendeza Mungu.
Asante sana mtazamaji wa Njiwa Media, lakini pia Nuru Mwamahonje Online, bila kusahau Baraka FM ambayo inaluka kwa sasa na kurusha mkutano huu. Angependa kusikia kwako, unamwambia nini, atarajie nini kuanzia sasa mkutano ulipofunguliwa mpaka pale utakapohitimishwa?
Atarajie mabadiliko kwa vijana na kujituma kwa vijana kulingana na mafunzo yaliyotolewa mahali hapa, kwa sababu vijana wengi hawana kazi, hawajui jinsi ya kujitegemea, lakini mafundisho haya yatawafundisha, watakuwa wabunifu na wataweza kujitegemea kwenye nafasi mbalimbali ambazo zitajitokeza. Kwa hiyo ninaamini kwamba Itawasaidia katika maisha yao kwa muda mfupi, japokuwa hawatakuwa wakamilifu sana, lakini watakuwa wamepata njia ya kujitegemea, ni jinsi gani wafanye waweze kupata vipato vyao, waweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Asante sana mama yangu, nikutakie jioni njema na mwanzo mzuri wa siku ya kesho, kwanza siku ya pili.
Asante sana na kushukuru sana.
Naam, tunaendelea kutembelea ama kusikiliza maoni pamoja na mawazo ya watu mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria katika mkutano huu wa vijana kati ambao unafanyika hapa ndani ya jiji la Dodoma. Lakini kikubwa zaidi utambue kwamba sisi tunaitwa Nuru Mwamahonje TV, lakini pia Njiwa Media, bila kusahau wenzetu wa Baraka FM ambao wanaendelea kurusha vitu hivi ambavyo vinaendelea kwa hapa jijini Dodoma. Naam, nakuja moja kwa moja kuzungumza na kiongozi wangu ambaye atajitambulisha jina lake, anaitwa nani, lakini pia atatuambia wadhifa wake. Na swali langu ni moja, je, umejisikiaje ama umeonaje mkutano huu tangu ulipoanza asubuhi mpaka kufika jioni hii tunapokwenda kuhitimisha? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Alpha Kayange. Ni mshiriki wa mkutano na ni kijana kutoka jimbo la Mbeya Kusini Magharibi, na kule ni kiongozi katika wilaya mojawapo ya Mbalizi. Kwa kweli nina furaha kubwa sana kushiriki mkutano huu, na tangu ulipoanza leo asubuhi tumekuwa na mfululizo wa vipindi vizuri ambavyo tumeona walimu wakitufundisha kwa weledi. Kiasi kwamba naona kuna mabadiliko tuyatarajie kwa vijana, hasa kwa kanisa la kesho, kulingana na aina ya vipindi ambavyo tumevisikia.
Naam, pengine mtazamaji wa Nuru Mwamahonje TV, Njiwa Media pamoja na wenzetu wa Baraka angependa kufahamu haswa katika lile somo, kulikuwa na masomo mengi yamefundishwa, somo gani ambalo unahisi limekuwa rafiki zaidi kwa vijana kwa siku hii ya leo?
Somo ambalo nimeona vijana wakilifurahia sana ni somo la utandawazi, ambalo pia mwalimu amelifundisha kwa weledi, na hasa zaidi alikuwa analenga juu ya fursa ambazo watu wanatakiwa wajue kwamba katika mitandao kuna fursa, lakini pia tukitumia vibaya mitandao hatuwezi kupata faida, lakini pia tukitumia mitandao vizuri kuna faida nyingi tunajifunza, yakiwemo mambo ya kiuchumi, mambo ya ufugaji, mambo ya kilimo. Kwa maana hiyo, kama vijana tujikite kuangalia vitu sahihi kwenye mitandao, tusipuze mitandao.
Naam, tumekwenda kuhitimisha siku ya kwanza leo hii. Kesho ni siku ya pili. Lipi ambalo ungependa kuambia watazamaji wanaotufuatilia kwa sasa kuhusiana na siku ya kesho?
Siku ya kesho ni siku nzuri sana, hasa kwetu sisi wa Moravian. Ndio siku ambayo tunaimba na ni mahali ambapo tunaonyesha vipawa vyetu vya uimbaji. Kwao ningewakaribisha sana ndugu watazamaji walioko maeneo haya na pia wanaotumia hizi media, niwakaribishe kuziangalia, wataona mambo mazuri, vijana wakitumia vipawa vyao wakimsifu Mungu.
Asante sana na nikutakie jioni njema.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante. Naitwa Simoni Mbwaga, ni katibu wa idara ya vijana jimbo la Kaskazini kwa ngazi ya vijana. Tunamshukuru Mungu kwamba mkutano wa KMT mwaka huu umefanyika katika jiji hili la Dodoma na tumepokea wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania. Tunamshukuru Mungu sana kwamba tuna furaha kwamba kanisa la Moravian Tanzania sasa linakwenda kujulikana katika jiji la Dodoma. Asante.
Neno lako moja kwa mtazamaji anakutizama sasa kuhusiana na kesho, kesho ikiwa ni siku ya pili.
Kesho ratiba yetu iliyopo ni kwa ajili ya uimbaji. Tunawakaribisha Watanzania wote waliopo Dodoma na waliopo nje ya Dodoma kwa ajili ya kufika kuangalia uimbaji ambao utafanyika katika jiji hili la Dodoma. Mahali ni kanisa la Moravian ushirika wa Dodoma.
Asante sana na jioni njema.
Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Miriam Robert Dalata. Nimetokea ushirika wa Ifakara Elia Mission ya Morogoro. Ni kweli toka nimefika hapa mkutano naona ni mzuri. Kwa kweli tumemwona Bwana, lakini pia mafundisho ni mazuri kwa sisi vijana. Tunavyozidi kupokea maneno ya Mungu, kuna vitu vinatujenga kwa usawa, hasa kwa dunia ya leo ilivyoharibika. Tunamshukuru Mungu sana kwa sisi vijana kwa neema aliyotupa. Ni bado wadogo, hatujui tungekuwa huko tungekuwa nani mtaani, lakini tunashukuru kwa neema hii aliyotupa. Tunaendelea kumwona Bwana na vipindi bado vinaendelea hata mpaka kesho. Tupo hapa kwa ndani ya siku tatu, tutaendelea kumwona Bwana mahali hapa kwa sisi vijana wa Tanzania.
Asante sana na jioni njema.
Asante pia na kwako pia.
Kwa kweli katika mkutano wa leo nimeona watu jinsi ambavyo kiwango cha uimbaji kimepanda hali ya juu.
Ambao ni wa kihistoria kabisa, na kesho natumaini kwamba ndipo vipawa vitaonekana kwa nguvu kabisa, ambavyo kwa kweli itakuwa ni historia katika kanisa la Moravian Tanzania.
Naam, kesho ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya pili tangu kuanza kwa mkutano huu. Unamwambia nini mtazamaji anayekutazama pale?
Namwambia mtazamaji hata kama yupo mahali hapa Dodoma, kweli aje ashuhudie jinsi ambavyo watu wataonyesha mtanange wa kuimba kwa ustadi kwa ajili ya kumtukuza Mungu wao.
Mwisho kabisa utukumbushe jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Jina langu naitwa Mikel Heri Msawire, natokea Mbozi, ni kiongozi wa jimbo lile kama kiongozi wa mitaa au dinari.
Naam, ni siku ya kwanza kama tulivyosema hapo awali, lakini pia kama ulivyokwenda kuwasikiliza watu mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria mkutano huu ambao ulikuwa unaendeshwa ama unaendelea hapa katika kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kaskazini, ushirika wa Dodoma. Ni mambo lukuki ambayo wamekwenda kuyaongelea, lakini kikubwa zaidi ni vile ambavyo watu wameweza kusikia mambo mbalimbali ambayo huenda walikuwa hawajawahi kuyasikia, ama labda ndio siku hii ya kwanza ya leo wanaenda kuyasikia, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wanasema mkutano ulienda vizuri sana. Nasi tunakushukuru sana kutoka maeneo haya ya Dodoma. Asante sana kwa kufuatilia Nuru Mwamahonje TV, lakini asante sana kwa kufuatilia Njiwa Media, bila kusahau asante sana kwa kufuatilia Baraka FM ambayo inapatikana pale Mbeya. Sisi kutoka hapa Dodoma katika kanisa hili la Moravian hatuna la ziada, lakini shukrani za dhati ziwaendee wale wote ambao walikuwa wanashiriki kuhakikisha kwamba updates pamoja na zile live ambazo tulikuwa tunazifanya kutoka hapa Dodoma zilikuwa zinakufikia ipasavyo. Nikukumbushe tu ni kwamba tulikuwa tunaruka live kupitia channel ya Nuru Mwamahonje, lakini pia tulikuwa tunasikika kupitia Radio Baraka ambayo inapatikana pale Mbeya. Njiwa Media alikuwa anahakikisha kwamba platform zote matukio ambayo yanaendelea hapa yanapatikana pale. Nasi tunakuahidi kwamba kesho tutafanya shughuli kama hiyo, kikubwa zaidi kuhakikisha pale ulipo unaendelea kufaidi kile ambacho kinaendelea katika mkutano huu, mkutano mkuu wa vijana. Mimi naitwa Gwamaka Jongo, lakini nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Hobokela Luinga. Asante sana, mpaka hapo kesho.